Tabia ya kufungia fungia vyombo vya habari. Tukubali tukatae, vyombo vya habari ni CAG mwingine. Tusitake tu kutolewa habari za kufurahisha. Lazima tukubali na kukosolewa, zote ni habari za kujenga taifa letu. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, unakuta unafanyiwa interview, mwandishi wa habari anakwambia Esther, usiende huko, tutafungia. Sasa unafungiwaje wazo nilolitoa mimi? Kwa hiyo kuna shida Mheshimiwa Spika, na ukweli soko la magazeti limekufa. Sasa hivi hamna mtu ambaye, wengi hawanunui magazeti kwa sababu anajua anaona habari zile zile. Habari za uchunguzi sasa hivi zimepungua. Makala za uchunguzi zimepungua. Hebu hata ukienda kwenye mijadala, angalia tathmini mbalimbali zinapotolewa, watu wanatoa kwa hofu. Sasa hatusemi kwamba hakuna uhuru usiokuwa na mipaka, lakini tukiwahakikishia hao waandishi wetu wa habari wafanye kazi zao kwa weledi, hata kama wanapotukosoa magazeti yao hawafungiwi fungiwi ovyo. Mheshimiwa Waziri, ukifungia gazeti moja ina maana umesimamisha zaidi ya familia 50, zaidi ya wafanyakazi 50 hawana ajira. Ina maana watoto hawaendi shule. Unawaweka hizo familia katika hali ngumu. Kwa mfano tuzungumzie faini. Faini imekuwa kama chanzo cha mapato. Watu walikuwa wanazungumzia upande wa michezo, hata huku kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari kuna shida. Unamtoza mtu faini kubwa, mtoze faini kidogo, hajirekebisha, lakini sio faini ikiwa chanzo cha mapato. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, hizi faini zisiwe chanzo cha mapato. Mnapofungia gazeti moja, mbali ya kumwathiri yule mwenye chombo, lakini mnawaathiri hawa waandishi wengine ambao mbali tu ya maslahi yao madogo, lakini pia unamfanya sasa anakosa kazi kabisa, anashindwa kuendeleza maisha yake.